Experience yako kama red carpet host imekuwaje? Imeinfluence vipi mavazi yako ya hapa na pale? Kwa sababu tunajua kule unakutana na celebrities wa aina zote, walioboronga, waliopendeza na vitu kama hivyo.
Hapa Bongo ama nje?
Tuanze nyumbani alafu tuende nje ya.
Nyumbani. Kwa hapa Bongo nimekuwa huwa nafanya red carpets, nakutana na mastaa mbalimbali, celebrities. Maybe kuna mastaa wengine huwa hawaji kwenye my show or probably they're not in entertainment because I do entertainment. Kwa hiyo red carpet ni wakati niko hapo nikiwa nafanya the interviews, sometimes na get opportunity kwa meet wale watu ambao labda mimi mwenyewe na wawish kuwaona au sijawahi kuwafanya interview, so I get the chance and huwa najisikia faraja.
Who is Miss Rocks? Who is Shadee Weries? Nani ni Shadee Weries?
Unamtaka Shadee Weries, unamtaka Shadee, unamtaka Miss Rocks, unamtaka yupi?
Okay, mimi nataka tuanze na Shadee Weries, the brand. Ni nani?
Shadee ni msichana ambaye she's fun to be with, energetic, contagious and contagious and young and getting it. Shadee, huyo ni Shadee. Shadee kama Shadee. Miss Rocks ni yule mdada ambaye anapenda kurock. Yani all the time ana rock, akitembea ana rock. Yani sasa saa zote she's feeling herself. Kama ni nywele, kama ni nguo, kama ni rocking. Miss Rocks, yeah.
Huyo ndo Miss Rocks.
Huyo ndo Miss Rocks.
Shadee Weries, style yake ni style ya namna gani? Tunajua kuna watoto wengi sana ambao hata mimi mara kadhaa nimepita kwenye page yako. Shadee tunakupenda hapa na pale, vitu kama hivyo. Style yako ni what kind of style style ambayo inakupresent?
My sense of style.
Yes.
I don't know. I go with the flow. I go with the trend. Yani mimi siwezi kusema kama navaa sana. Labda nikivaa napendeza, labda nina damu ya nguo. Lakini naweza nikaamka tu nikachagua, ama nikaenda dukani nikiona tu kitu ambacho kiko hakijapitwa na wakati, kinafaa kwa umri wangu, nikivaa nitapendeza, I'll go with it.
Na kile kwa sababu tumekuona leo uko of course hapa sijui ni wigi ilo umevaa, lakini siku chache nyuma au tumekuwa hapa tumekuona uko na nywele fupi. Kitu gani kilichangia ukate nywele zako?
Hey, nilitaka tu kubadilisha muonekano. Unajua ukiwa katika industry you need to switch all the time. Yani baada ya muda una switch, you go to this. Kwa mimi nikasema hebu ngoja nijaribu kukata nywele, kubadilika, kwa sababu pia wanasema mwanamke anayekata nywele ana confidence. So nilitaka ku express my confidence, yani mtu aone kwamba I don't depend kwenye mawigi au manywele. Nataka uso wangu uonekane nikiwa sina nywele nakaa vipi, yani the confidence inaotoka hapo ndo ita define mimi mwenyewe as Shadee na Miss Rocks.
Okay, wow, that's exclusive. Anyways, tuongelee wewe ni mtangazaji, uko exposed kidogo. Watu wengi kwenye mitandao wamekuwa wakisema kwamba watangazaji kuvaa kibongobongo, yani wako nyuma kwa namna moja nyingine, lakini nataka kusikia your personal opinion. Wewe kibongobongo, mtangazaji gani labda unamwona anatupia na ua kinoma, yani you're like huyu proper yeah, kwa Tanzania?
Wa Tanzania? Mwanamke, mwanamume? Hatari. Kwa watangazaji wanaume ambao wanavaa, mi naweza nikasema sijaona bado, lakini walikuwepo labda au walikuwepo labda ama mi naweza nikasema okay fine, tuweke mzigo pembeni. Perfect Crispin anavaa vizuri kutoka Clouds FM. Namuona ni kijana mdogo ambaye anapenda kucheza na style. Hata mara leo atataka kutokea kama Wizkid na zile scarf. Anapendeza sana. And ukija kwenye upande labda mtangazaji anayependeza akivaa suits, naweza nikasema Bidazen akivaa suits anapendeza. And mtangazaji ambaye atakayevaa just funky hip hop, of course Adam Chomvu. So I think kule kwetu Clouds FM wanapendeza, naweza nikasema.
Okay. Wewe tukirudi kwa watu ambao unawakubali likija swala zima in general. Sasa tuna generalize hapa Tanzania ambao ukiangalia wardrobe zao au ukipita pale Instagram ukakutana na picha zao you're like damn. Hawa naweza nikwenda nikienda kwenye zile red carpet zangu, yes, in general Tanzania.
In general Tanzania.
Nikienda kwenye zile red carpet zangu BT ngapi nahisi wanaweza wasiniangushe yani.
Yani watangazaji ama
Twende general celebrities.
wakivaa napendeza. Wa kwanza Juma Jux akivaa anapendeza. Haya, yani yule anacheza na style, anaenda vintage, mara sijui ataenda vitu gani, akivaa na mwili wa maji ya kupendeza, mwili wa maji ya kupendeza. Wa pili demu wake Vanessa Mdee. Of course, yani nitasema tu hao, yani bila wote, bila kuuliza, mimi ningesema Vanessa and Jux and celebrity mwingine ambaye akivaa anapendeza Jokate Mwegelo, she's a fashionista and akisema kwamba leo kuna red carpet ama kuna something ambayo inahusisha cameras, basi entourage yake inakuwa tu balaa, yani jipange. Ukisikia Jokate yuko mimi nivae nini? Nikumbushe labda naweza nikasema
Vipi Wema Sepetu? Wema Sepetu unamwongeleaje?
Wema Sepetu, yeah. Wema Sepetu anavaa vizuri kwa sababu sio sana kuonekana on spotlight. Huwa namuonaga tu kwenye Instagram. Instagram inakuwa labda mtu amejitayarisha, mimi naenda napiga picture on Saturday ya kwa ajili ya labda ya something else, kwa hiyo atajitayarisha, atamtafuta nana. Lakini kwenye swala zima la kwamba kuna shughuli ama launch ya kitu, event, whatever the case is, kuna watu ambao hawawezi kosea. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba usikate tamaa. Hata kama mtu atakwambia huwezi, hauna uwezo wa kufanya hicho kitu, huyo ni yeye. Maoni yako chini ya moyo yakoje ni kwamba unaweza. So jaribu. Ukishindwa si kama ndo mwisho wa dunia, hapana, ndo mwisho wa kile kitu ambacho unakifanya, hapana. Jaribu tena na tena na tena mpaka utaweza, hata kama itachukua miaka 10, 20, 30, it doesn't matter so long as upo hai.
Huyo alikuwa ni Ben Pol na Shadee Weries ambao wamepata nafasi ya kushare na wewe mambo mbalimbali, lakini most important of them all, Shadee amekwambia kwenye kila kitu ambacho unafanya hautakiwi kukata tamaa. Haijalishi ni nani anakwambia hauwezi, lakini yule ni yule. Lakini wewe deep down from your heart, what do you feel about everything? Share na mimi kitu gani ambacho kimekubamba zaidi katika interview ya leo kupitia contact details unazoziona hapo kwenye screen yako. But major shout out goes to Hyatt Kilimanjaro Hotel kwa kutupatia a very beautiful venue. My G production team kwa kuhakikisha hili linapotokea lote, Sika Msuva na Baro, you guys are the really G, bila kumsahau Licious Lion pamoja na Sam Mwangoka pale TX kwa kuleta hii yote mbele ya screen yako. I go by the name of Liliane Masuka. You can call me Mrs. Storm.